Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Bwana Omar Juma Mkangama ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Ludewa. Bwana Juma Abdalla Njelu ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mpanda. Bi Helen Emmanuel Mombeta ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Siha, na Bwana Francis Jenes Kafuku ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Daktari Adam Omar Kalia ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha maji kwa kipindi cha pili, na Balozi Dr. Azizi Ponali Mlima ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA. Jenerali mstaafu Venance Salvatore Mabeyo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro kwa kipindi cha pili hivi sasa. Daktari Harrison George Mwakyembe ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili MUHAS kwa kipindi cha pili. Bwana Philibert Mponzi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya sukari Tanzania kwa kipindi cha pili. Daktari Leonard Raphael Mwangiki ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA kwa kipindi cha pili. Hii ni Ngasa TV, endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube kwa jina moja tu la Ngasa TV. Instagram tucheki kama Ngasa TV na Bosi Ngasa Dodoma. Jina langu ni Fabian Cosmas, endelea kuwa nasi.